Chochote, bado damu iliendelea kutoka. Ni nini ambacho ninachotaka kusema jioni ya leo? Pesa si kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Pesa si kila kitu katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu hivi sasa wanadamu, mafundisho yaliyoendelea makanisani, mafundisho ambayo yaliyoendelea hivi sasa ya kwamba tafuta pesa, ukipata pesa utaheshimiwa, ukipata pesa utabarikiwa. Biblia, my Lord, mpaka hapo ninachanganyikiwa. Mafundisho yaliyoendelea wanasema ya kwamba ukipata pesa utaheshimiwa, na wanasema mwanamke tafuta pesa, ukiwa na pesa kila mwanaume atakuheshimu, ukiwa na pesa kila mtu yoyote ambaye atakaye kuona atakutii. Lakini huyu mwanamke alikuwa na pesa lakini hakuweza kupona. Lakini huyu mwanamke alikuwa na pesa hakuweza kupona. Akaenda kwa waganga, akatapanya mali zake zote kwa waganga, lakini hakuweza kupona. Akachukua hatua, akaenda kwa waganga. Yamkini hivi sasa waganga wetu ni manabii. Ukimkuta mtu kafungwa, anahangaika kwenda kwa manabii, anahangaika kwenda kuchukua mafuta, anahangaika kwenda kuchukua vitambaa, anahangaika kwenda kuchukua chumvi ya upako, anahangaika kwenda kuchukua mafuta, na anaambiwa nyunyuzia ndani kwako. Yote huo ni uganga. Huyu mwanamke vyote alivitumia lakini havikuweza kumponya. Huyu mwanamke vyote alivitia lakini havikuweza kumponya. Akapata akili, akasikia ya kwamba katika njia kuna wanaume wanapita ambaye ni Yesu Kristo.
Yeah, hallelujah.
Hata aliposikia ya kwamba anapita Yesu Kristo, akasema nitaenda kwa kujipenyeza. Na kipindi kile mwanamke hakuweza kuwa na kitu chochote, hakuweza kufanya jambo lolote. Akavaa nguo za kianaume, akavaa suruali na akajifunga na akavaa kapelo kichwani, ili kila mtu ambaye atakayemuona amuone ya kwamba ni mwanaume. Akajipenyesha. Alipojipenyesha akasema nikigusa tu pindo lake hakika nitapona.
Yeah.
Na akafanyikiwa ndani yake, kwa sababu aliweka imani yake kwa Yesu.
Yeah.
Hata imani yake alipoiweka kwake, akaenda. Alipoenda kwa Yesu Kristo akafanyikiwa kugusa pindo. Hata alipogusa pindo, pale pale damu yake ikakauka, pale pale damu yake ikakauka, pale pale damu yake ikakauka, damu yake ikakauka, damu yake ikakauka, damu yake ikakauka. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa?
Yeah.
Lakini Petro hakuweza kujua, lakini Petro hakuweza kujua Yesu ambao ni mguso wa namna gani anaozungumza.
Yeah.
Kina Petro hakuweza kujua, kumbe Yesu alikuwa anazungumza ni mguso tofauti, ni mguso wa imani, imani iliyokomaa, imani ilipokomaa.
Man.
Hapo nataka kusema nini? Unajua nataka kusema nini hapo? Ukimgusa Yesu Kristo, yamkini ulikuwa umefungwa vifungo vya mapepo, lakini ukimgusa Yesu Kristo, ukiamini ya kwamba Yesu Kristo anaweza kukufungua na utapona ukiamini tu.
Yes.
Hata sisi wenyewe hatukustahili, hata sisi wenyewe hatukustahili, lakini Yesu Kristo akatustahilisha.
Ay, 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 ay.
Tulikuwa walevi kama wewe, tulikuwa wazinifu kama wewe, tulikuwa wazinzi kama wewe, tulikunywa pombe kama wewe, tulikunywa pombe kama wewe, lakini tulipomwamini tu Yesu Kristo tukampokea kwa njia ya imani.
Amen. Yes. Ay, ay, ay. Yes. Yes. Yes.
Na Marko anasema ya kwamba atakayeamini na kubatizwa ataokoka.
Yes. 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 Hey.
Ni kitu gani kilichotangulia?
Hallelujah.
Ya kwamba atakayeamini, anasema atakayeamini.
Ataokoka. Hallelujah. Yes.
Tulimwamini Yesu Kristo, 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 uchawi ukaondoka.
Hey. Hey. Ndio.
Tulimwamini Yesu Kristo, uchawi ukatii.
Ndio. Amen.
Tulimwamini Yesu Kristo, tulimwamini Yesu Kristo.
Ndio. Yes.
Jioni ya leo ukimwamini tu Yesu Kristo.
Hey. Ay, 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 ay.
Mama huyu alimwamini Yesu, mama huyu alimwamini Yesu, mama alimwamini Yesu. Jefta anasema nini? Ukimwamini tu Yesu Kristo uchawi unaondoka.
Hey. Hallelujah.
Ukimwamini Yesu Kristo Uchawi unaondoka ukimwamini Yesu Kristo.
Ndio.
Kila kilicho.